Kwa nini Mungu alitaka kumuua Musa? Je, tunajua siri ya ajabu iliyofichwa kati ya Musa na mkewe Ziporah? Je, moyo wa binadamu unaweza kuuelewa uzito wa amri za Mungu? Hebu tuingie kwenye usiku ule wa giza kinene, mahali ambapo hatari inavizia kwa kimya, wakati ambapo hata mtumishi mkuu wa Mungu alipokabiliwa na hasira isiyoelezeka. Kuna wakati katika maisha ya Musa ambao utakaa milele ukining'inia hewani, wakati ambapo Mungu mwenyewe alisimama mbele zake kama adui. Ni nini kilitokea? Ni kosa lipi lilikuwa zito hicho ili hata Musa aliyekuwa amechaguliwa kufungua milango ya wokovu kwa taifa lake apate kutishiwa na upanga wa Bwana? Usiku wa kutisha umeingia. Nyota zimefunikwa na mawingu meusi ya wasiwasi. Musa akitembea akifuatana na mkewe Ziporah na mtoto wao mchanga, anaacha ardhi ya Midiani kuelekea Misri. Moja kwa moja katika giza, nguvu isiyoonekana inashuka. Fikira za Musa ni nzito. Anawaza juu ya agizo la Mungu, anawaza juu ya hatima ya Waisraeli, anawaza juu ya vile itakavyokuwa kukutana na Farao. Lakini wakati akitemea, jasho la baridi linamtiririka. Kuna wingu la hofu moyoni mwake. Je, amekosa kitu? Je, kuna amri ambayo amepuuzia? Tunasikia maswali yasiyojibiwa yaking'ing'inia hewani. Kuna jambo zito limefichika. Mungu mwingi wa rehema, lakini pia wa haki, anatokea ghafla mbele ya Musa kwenye lile jukwaa la usiku. Upole unaondoka, hasira ya Bwana inawaka kama moto wa nyika. Ndipo, bila onyo la wazi, Musa anaanguka. Kifo kinamkaba koo, sauti hazisikiki, lakini roho zinateswa. Kwa nini? Kwa nini Mungu aliamua kufichua uso wake wa woga kwa Musa ambaye alimwamini bila kusita? Ni kosa gani limevuka mipaka ya rehema? Tumaini linatoweka kwa miale ya uhai wa Musa. Ziporah anaona mabadiliko. Machozi yanatekwa na hisia nzito. Kilio cha ndani kinainuka. Musa anakufa. Uovu unapepesuka karibu, ukishuku kwamba pengine anayeitwa nabii atashindwa. Lakini Mungu si wa mzaha. Amri zake si chezo. Ni nini hakikutimizwa? Je, tukosee kidogo tu, tupuuze mojawapo ya maagizo, tukae salama? Hapo ndipo ukweli unakuja mkali kama umeme. Musa hakumkeketa mwanawe. Hii ni amri ambayo Mungu alimpa Abrahamu kama ishara ya agano lao takatifu. Ni alama ya kutengwa, toba na utume. Musa, mzito wa kutoa visingizio pengine, alipuuzia hii. Labda alitaka kumpa mkewe Ziporah ufahamu wenye utulivu. Labda alileta busara za binadamu mbele ya utashi wa Mungu. Lakini amri imesimama. Uovu uko tayari kumeza kila udhaifu wa kibinadamu. Wakati mwingine kupuuza agizo moja moja tu kunaweza kuvunja ukuta mzima wa ulinzi wa kiroho. Musa analipa gharama. Hebu tusimame. Je, si mara ngapi tunafikiri Mungu ataelewa udhaifu wetu? Tunashawishi nafsi kuwa tumeokoka, lakini tunatelekeza maagizo madogo ambayo ni nguzo za uhusiano na Mungu. Saa ya majaribu hubisha hodi bila onyo. Uovu ukiwa hauna huruma, unasubiri teteleko letu dogo. Ziporah akiwa amejaa hofu na tafakari, anatambua siri. Anachukua jiwe kali, akamkeketa mwanawe ghafla. Damu inatiririka na Ziporah anatupa ile ngozi ya govi mbele ya miguu ya Musa, akisema kwa uchungu na ujasiri, "Hakika wewe umekuwa mume wa damu kwangu." Hii si maneno ya upole, bali ni kilio cha huruma na uchungu wa utii. Huo mlango wa kifo umefunguliwa, lakini mlango wa rehema unajibu kwa ghafla. Ghadhabu ya Mungu inatulia, maisha yamerudi, hewa inatiririka kwenye mapafu ya Musa. Siri iko wazi. Wokovu hutegemea utii wa rohoni na mwilini. Mungu hakubaliani na ukinzani wa hiari. Uvuguvugu wa kibinadamu ni dhambi isiyosameheka mbele ya ushindi wa agano la Mungu. Hili tukio linabeba mafunzo makali kwetu sote. Maagizo ya Mungu hayawezi kubadilishwa na mila, wala heshima ya familia, wala busara za dunia hii. Hatuwezi kuchanganya utakatifu na msamaha wa upande mmoja. Vipi kama Ziporah asingechukua hatua? Vipi kama angemwacha Musa afe bila jitihada? Huo ungekuwa mwisho wa mpango wa ukombozi, Mwanzo wa giza la milele. Hivyo, kwa kitendo cha Sefora tunaona umakini wa ahadi za Mungu na ushindani mkali kati ya utii na ukinzani. Musa aliyekuzwa katika nyumba ya wafalme, aliyefichwa kwenye maji, sasa amekumbushwa kwamba hakuna ukubwa wa kibinadamu unaoweza kusimama mbele ya amri za Mungu zisizoyumba. Hata walioitwa na kutumwa, hata waliopewa miujiza mikubwa, bado wako chini ya mizani ya haki isiyo na upendeleo. Ni nani anayeweza kusimama na kusema, nimemtimizia Mungu yote? Usiku ule wa kiza, Mungu alisimama kama hakimu na kama Mwokozi, akionyesha kwamba utii ni msingi wa wokovu. Huo ndio wimbo wa ushindi na maumivu wa wale wanaomfuata. Uovu ulijaribu kujipenyeza, kutafuta udhaifu unaoweza kusimamisha mipango ya Mungu, lakini hakufanikiwa. Wakati mwingine hatuoni vile mstari wa kutii unavyotenganisha uzima na kifo. Tunadhani upole wetu, maombi yetu au ibada zetu za mara kwa mara zinatosha. Lakini Mungu anahitaji zaidi. Mungu anataka moyo wa utii usiovunjika. Anataka tumeze kiburi, tuache visingizio, tukumbatie kabisa agano alilompa Abrahamu, agano la damu, agano ambalo ni la gharama. Hivi ndivyo Musa alipotea kwa muda, na jinsi Sefora alivyokikomboa kizazi kizima kwa uoga na ujasiri wake. Lakini hoja inabaki. Je, tunatambua kwamba utii si chaguo, bali ni mlango wa uzima? Hofu ya Mungu ni mwanzo wa maarifa, na kila tendo letu linatazamwa na yule asiyeweza kudanganyika. Wengine wangependa kumsifu Musa bila kuchunguza udhaifu wake, lakini Mungu hafichi ukweli. Anafunua, anakarabati mioyo yetu kupitia mifano isiyo na pendeleo. Sefora ni sauti ya wale wanaochukua hatua hata wanapokosa kuelewa kikamilifu uzito wa maagizo ya Mungu. Je, sisi tutakuwa kama Musa kabla ya utii au kama Sefora aliyekubali uchungu na aibu kwa ajili ya wokovu? Je, tutaogopa machungu ya utii wa kweli au tutakubali rehema ndogondogo tu? Katika kisanga hiki, giza na nuru vinakutana. Maadui wa kiroho wanazungukia kambi ya Musa wakitafuta nafasi ndogo kabisa ya kusababisha upotevu. Lakini safari ya wokovu huendelea tu kwa wale wanaowaza kuvunja mnyororo wa maamuzi ya kibinadamu na kukubali agizo la Mungu bila kujali harama. Usiku ule, Sefora na Musa waligundua kwamba uhai, agano na wokovu ni zawadi zinazotunzwa kwa gharama ya utii na fidia ya damu. Huyu Musa ambaye alinusurika kifo cha kama umeme kutoka kwa Mungu mwenyewe, anageuka kuwa mfano wa nguvu na upole za Mungu kwa wote watakaokuwa waaminifu. Lakini hofu inabaki. Je, uovu utazunguka maisha yetu tukipuuza maagizo madogo? Je, tuko karibu na mipaka ya ghadhabu bila kujua? Tuwe makini. Tufikiri kuhusu yale tuliyopuuza. Tuchunguze mioyo yetu. Pengine hatujakamilisha maagizo yote ya Baba. Pengine tupo hatarini kama Musa. Kumbuka kwamba sio tu magwiji wa imani wanaolengwa na majaribu makuu. Kila mmoja wetu anapita njia finyu ya utii au uasi. Uovu umepangwa kumwangusha kila mmoja wetu pale mahitaji ya Mungu yanapopuuzwa. Je, tutaamuka na kuchukua hatua kama Sefora? Au tutakaa kimya hadi mwanga utoweke? Wakati umewadia wa kufanya uchaguzi wa kweli. Ni utii pekee unaomzuia uovu usitafune hatima yetu. Sefora hakusubiri kujua sababu zote. Alichukua hatua wakati sumu ya kifo ilikuwa karibu kumeza jina la Musa. Tunaweza kuwa waoga au tukubali kukatwa na makali ya agizo la Mungu, tukijua kwamba mwisho wa uchungu ni mwanzo wa uzima. Tutachagua nini?
Safari ya wokovu hujengwa juu ya utii mkali. Uovu hausimami kutuangalia tukichelewa. Kila wakati wa kuchelewesha agizo la Mungu ni mlango wa hatari. Musa alipona kwa damu, ishara ya agano. Na wewe, je, uko tayari kulipa gharama ya utii au utaendelea kuvumilia hatari ya giza? Siri ya Sefora inabaki kama kilio cha maonyo kutoka milele. Mume wa damu, mume aliyenusuriwa kwa utii wa mwingine.
Maagizo ya Mungu hayawezi kufunikwa na urafiki, busara au mapenzi ya dunia. Uovu unaendelea kulilia nafasi ya kujaribu mioyo yetu. Lakini milele, ushindi upo kwa wale wanaotii, hata wanapokumbana na uchungu, hata wanaposhindwa kuelewa kwa nini.
Hii ndiyo sababu Mungu karibu amuue Musa. Hii ni siri ya Ziporah, mke wa damu, mwenye ujasiri wa kutimiza agano. Mwisho wa kiza ni mwanzo wa mwanga, na sisi sote tumeitwa kuchagua mwanga huo. Tusidhani cheo au historia vinatosha. Siku ya kifo cha karibu, Musa aligundua maana ya kweli ya utii, na tukio hili linatualika pia sisi kufanya uchaguzi huo leo.